Mtazamaji, tukiendelea kufuatilia taarifa ya Mwangaza, na katika taarifa nyinginezo ni kwamba idara ya upelelezi wa mahakama au masuala ya jinai itafahamu siku ya kesho iwapo itapatiwa siku 14 za kuwazuilia maafisa watano wa polisi kutoka kituo cha Gigiri ambao, mtazamaji, wanasemekana kuhusika katika kutoroka kwa wafungwa 13 katika kituo hicho.
Ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma ilimweleza hakimu anayesimamia kesi hiyo Martha Nanzushi kwamba uchunguzi umeanza kubaini ikiwa maafisa hao walisaidia katika kutoroka huko ambapo mshukiwa wa mauaji ya wanawake 42 huko Kware, Collins Jumaisi alikuwa miongoni mwa waliotoroka.
Mahakama ya Milimani leo ilikuwa mwalishi wa maafisa wa polisi ambao walidaiwa kuwasaidia wafungwa kutoroka katika kituo cha polisi cha Gigiri hapo Jumatatu. Wakili wa upande wa mashtaka James Gashoka aliwasilisha ombi la kutaka maafisa hao wazuiliwe katika kituo cha polisi cha Spring Valley, Runda na Parklands ili kumwezesha afisa upelelezi kuandikisha taarifa kutoka kwao.
And are suspected to have aided the escape of 13 remandees who were in custody for various offenses. And I ask the court to take judicial notice that among the escapees is one Collins Jumaisi.
Mahakama iliarifiwa kwamba Koporo Ronald Babo, Evans Kipkurui, Moland Acheng, Zakari Nyabuto na Gerald Mutuku walikuwa kazini wakati wafungwa hao walipotoroka.
And the respondents have indicated their willingness to lead to the arrests of those escapees. That is deponed at paragraph 10.
Wakati wa kusikilizwa kwa kesi hiyo, mshukiwa wa tatu Constable Molent Acheng alitoa ombi kwa mahakama kumpa kibali cha kwenda kumhudumia mtoto wake aliyekuwa mgonjwa na ambaye alizirai jana baada ya kupokea habari kwamba alikamatwa na kuzuiliwa.
Naomba ikiwezekana muda ya uchunguzi upunguzwe kidogo ndio niweze kumwokoa arudi shule.
Mshukiwa mkuu wa mauaji ya wanawake 42 ambao miili yao ilipatikana katika jalala la Kware jijini Nairobi, Collins Jumaisi na raia 12 wa Eritrea walitoroka kutoka seli za kituo cha polisi cha Gigiri na wanaendelea kusakwa. Hakimu mkuu mwandamizi Martha Nanzushi atatoa uamuzi wake hapo kesho. Ruth Wamboi, Darubini.